Ilikuwa bado ilionekana ni changamoto kwa sehemu kubwa sana, hasa katika sehemu ya wauzaji na wanunuzi. Nikianzia na sehemu ya muuzaji, alijikuta anaharibikiwa na au kupata hasara hasa katika uuzaji wa mazao yake pale alipokuwa akivuna na baadaye anayapeleka sokoni bila kujua bei iliyoko sokoni kwa wakati huo, kiasi kwamba sasa kwa wakati huo app hii digital market ambayo ni app inasaidia sasa kumjulisha yule mkulima kwamba sasa hivi ana uwezo wa kutambua bei iliyoko sokoni na kufanya maamuzi yeye mwenyewe kwamba kwa bei hii akiuza atapata faida, na inakuwa rahisi, hatumii gharama kubwa ya kusafiri kwenda sehemu nyingine kujua kwamba kule kuna bei gani, aidha kuna soko gani. Kwa hivyo kwa upande wa muuzaji inakuwa imemrahisishia. Lakini pia kwa upande wa mnunuzi kulikuwa na changamoto nyingi sana kabla ya hapo, ambapo ilikuwa inawalazimu wanunuzi wanaambiwa tu kwamba bwana njoo kuna mzigo, lakini mwisho wa siku akienda anakuta kuna gunia tatu sehemu ambapo yeye ameenda na gari kubwa. Kwa hivyo sasa tayari ana uwezo wa kupata taarifa kamili kujua kwamba sehemu fulani au kwa mtu fulani kuna mzigo fulani wenye aina fulani tena yenye ubora fulani. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaamua kwenda kule. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa kwa sababu imeondoa hali fulani ya utapeli, uaminifu na mambo mengine mengi ambayo awali hayakuwepo. Kwa hivyo app hii imekuja kuwa mkombozi kwa upande wa muuzaji pamoja na mnunuzi.